Siku ya jana klabu ya Manchester United ilikosa nafasi kubwa sana ya kukaa katika kile kinyang'anyiro bwana cha kuwania zile top 4 baada ya Chelsea kupoteza mbele ya Sheffield United, lakini dua zao bwana zilikuwa ni dua nzuri sana baada ya jana pia klabu ya Manchester United kupata sare ya bao 2-2 mbele ya Southampton, mchezo ambao ulipigika majira ya saa 2 za usiku pale katika dimba la Old Trafford, tukishuhudia klabu ya Manchester United mwanzo bwana ilianza kutanguliwa, lakini baadaye iliweza kusawazisha dakika 3 baadaye iliweza kupata goli la kuongoza, yani ilikuwa ni 2-1, lakini baadaye bwana tukaja kushuhudia kijana Obafemi kunako dakika ya 93 ndiyo aliweza kuisawazishia klabu ya Southampton na mechi hiyo kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Bwana, kwa matokeo yale basi moja kwa moja klabu ya Manchester United ilisalia kwenye nafasi yake ile ile ya 5 ikiwa ina alama 59, huku klabu ya Chelsea ikiwa ipo katika nafasi yake ile ile ya 3 ikiwa na alama 60, huku Leicester City ikiwa wamefungana alama na klabu ya Manchester United ikiwa na alama 59, yani wakiwa wamefungana. Lakini siku ya jana bwana, ni moja kati ya mchezo ambao Manchester United umewanyong'onyeza sana, licha ya kuwa bado rekodi yao ya kufungwa mechi 17 katika mashindano yote inaendelea. Mwalimu Ole Gunnar Solskjaer anaendelea kufanya vizuri pia katika rekodi hiyo ya kushinda mechi hizo bila hata kupoteza mchezo mmoja katika mashindano yote. Lakini pia siku ya jana kulikuwa kuna rekodi tofauti tofauti ambazo zimewekwa bwana. Nikianzia kwa raia wa Ufaransa, namzungumzia Antonio Martial. Bwana, goli lake ambayo alifunga dakika 23 pasi iliyotoka kwa Bruno Fernandes. Bwana Martial alifanikiwa kufikisha mabao 50 katika ligi kuu soka Uingereza, moja kati ya rekodi nyingine ambayo pia ameiweka huu jana katika mchezo wa Southampton. Lakini pia nao story kumuhusu golikipa wa klabu ya Manchester United, namzungumzia David De Gea, raia wa Hispania huyu, naye pia katika mechi zake zote bwana alizocheza United jana ndio aliweza kutimiza mechi yake ya 400 akiwa na klabu yake ya Manchester United. Moja kati pia ya habari njema bwana hizo. Huenda pia angekuwa amekwisha ondoka, lakini bado amesalia hapo, na jana amefanikiwa kutimiza mechi yake ya 400 akiwa na klabu hiyo ya Manchester United, huku Antonio Martial goli lake alilofunga dakika 23 ndio aliweza kufikisha magoli 50 katika ligi kuu soka Uingereza. Lakini bado hali ni mbaya, hiyo vita ya top 4 bwana ni vita kubwa sana, ambapo leo klabu ya Chelsea inaingia dimbani majira ya saa 4:15 na watakaribisha Norwich City, moja kati ya klabu ambayo imekwisha shuka daraja katika msimu huu wa EPL, na ndio klabu ya kwanza kushuka daraja msimu huu, huku zikiwa zimesalia klabu mbili ambazo zinasubiriwa kwa hamu bwana, nani ambaye atashuka. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambayo Chelsea anakwenda na pressure, lakini pressure yake sio pressure kubwa kwa sababu Norwich City wao tayari wamekwisha shuka daraja. It's either washinde wasishinde, basi Chelsea hawezi kufanya Norwich City bwana abaki au vipi. Kwa hiyo ushindi kwa Norwich hauwezi kuzaa matunda yoyote, ila ushindi kwa Chelsea utajihakikishia nafasi kubwa, kwa sababu pia mechi ambazo zinawakabili Chelsea ni mechi ambazo ni ngumu sana kwa upande wao. Wana Liverpool, wana Wolverhampton Wanderers. Kwa hiyo wakishinda mechi hii bwana itakuwa pia ni faida kwao. Labda Norwich bwana waamue bwana hatuwezi kushuka daraja hivi hivi, lazima tufe na mtu mmoja. Hapo ndo mechi inaweza ikawa na ugumu wa aina yake. By the way, mechi ni moja kati ya mechi ambayo pia inaangaliwa kwa jicho la tatu, kwa sababu United naye pia anaitolea macho sana zile nafasi 4 za juu pale kuhakikisha kwamba anacheza michuano mikubwa huko barani Ulaya, yani Champions League. Kwa hiyo matokeo ya Chelsea leo pia itayapa matumaini matokeo ambayo yanafuata kwa klabu ya Manchester United. Comment yako nini kwenye hili? Basi niambie hapo mwanamichezo. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DStv pamoja na Cheza Pesa, moja kati ya watu ambao wanakupatia pesa nyingi bwana kila baada ya dakika 2 utakapocheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2000. Na usahau ni kwamba shilingi milioni 7.5 za Kitanzania mpaka milioni 30 zinatolewa bwana. Hakikisha pia unakuwa mshindi kila baada ya dakika 2. Subscribe kama bado uwe wa kwanza kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea.